Na mtu kweli?
Actually.
Hapana, haita make sense.
Niliwaambia hii ni revelation.
Mwanamke nitamdara wapi ama atanidara wapi?
Hey, imagine. Eti sasa ati mwanaume na mwanaume.
I make sense.
Sasa unaona eti mimi natoa eti natoa wrong eti kwa mwanaume sure.
I make Na mwanaume amekauka kila mahali.
Lakini Prezo, haki hapo leo, haki wewe umetuchezea wala.
Mwanaume amekauka kila mahali, mnadarana wapi? Like seriously? Ah ah. I make sense.
Kama mimi Mosese Funny Comedy kweli. Mimi mwanaume na mwanaume kweli nitaweza toa kweli. Nitaweza toa kweli.
Mi si imagine, si imagine saa hii nikivulia mwanamke mwenzangu nguo, si imagine.
Natoa box na mwanaume. Ai, siamini.
I can't imagine. Hata sipigi picha.
Siamini. Aki Prezo hapo.
Sawa.
Aki hapo.
Ah, ah, sioni ikiwa poa.
Aki sioni.
Ah, ah.
Prezo hapo hapana. Hello, hello guys. Welcome to my YouTube channel. Actually, if you are new here, kindly subscribe, like, comment, put a notification bell for the videos coming. Actually, today tuko na wasanii hapa, niko na wasanii hapa. Saa hataka wachi introduce kila mtu jina yake ya kiusanii wanaitwa nani, ya alafu ndio tuendelee ka story fulani ya tuko nayo hapa. Okay, tunakujia wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Enjoy Francis on YouTube. You can follow me there, like my videos and share.
Next.
It's your boy Stano 254 TV.
Okay.
Unaweza subscribe pale YouTube at Stano 254 TV.
Okay, na mimi wananiita Mosese Funny Comedy, mtoto wa mama, ha? Au sio? Okay. Mimi nasema sasa hii mambo tunasema aje hii sasa vile serikali iliamua mambo sijui mwanaume na mwanaume wanaoana, mwanamke na mwanamke wanaoana.
Ya LGBT.
Kwani hii kitu kiko sawa? Mnaona kiko sawa ama vipi?
Mi naona iko sawa bana. Vile wametutesa hawa wanawake.
Ah, hata mimi sioni kama iko sawa.
Ai, mimi sioni ikiwa sawa. Ah, mimi sioni ikiwa sawa.
Sasa
Mi naona ikiwa
Hapo
wewe mbona wewe unasema eti iko sawa na
sawa bana.
haya.
haiko sawa?
Unaona kaa ni wanaume wawili watakuwa wakisaidiana.
Eh.
Kaa for example mi advantage yayo naona kuna hawa wanaume. Huyu akienda kazi na huyu wanakuja wanagawana vizuri. Sasa unajua hapa kwa mwanamke anakuanga pesa za mwanamke ni za mwanamke, zako ni za familia.
Eh, pesa yako yangu ni yangu, yako ni yetu. Kuna makosa hapo?
Hapo kuna makosa.
Hata Biblia ilisema mwanaume atakula jasho yake, mwanamke na yeye atategemea mwanaume.
Unajua
Sasa kazi ya mwanamke ni kuzaa. Sasa hii mambo Prezo ametuletea bana, watoto wanatoka wapi?
Si ndio?
Generation itaisha. Kwani anataka tena zingine, wanasemanga 10 tena. Atapewa na kina nani?
Hii ni level.
Watoto watatoka wapi kwa kumvotia?
Sasa nani? Surely hata hapo hakuna kusaa.
Sasa hii is like generation inaenda kuisha, hakuna new generation inaenda kukuja. Sasa itaenda kuisha, nani atamvotia next time?
Kuna generation inaisha
Hakuna.
Mimi niko against.
bana.
Mimi sijaona hapo Prezo. Prezo hapo ametucheza bana.
Mimi hata mimi simuungi mkono. Sasa hata mimi naomba hata mapasta wakemee kitu.
Eh, na wangetetea katiba ati sisi tupitishe.
Eh.
Hii mambo wamefanyia huko tu ati is like kama sasa wameamua kila kitu.
Sasa eti Supreme Court ndio inakubali hiyo mambo.
Mi
Mimi niko
Sasa kwa nini?
tuko na Prezo, tuko pamoja Prezo.
against.
Ati mko pamoja aje na Prezo?
Prezo hapo hujatufanyia kitu mzuri. Prezo, na kama unaona hii video, I'm
Ah, hiyo haiwezekani.
Eh?
against your will.
Aki by the way. Ah, unajua ile time yenye alikuwa analilia mambo ya kura, anaenda kanisa.
Kura hakutuambia hii mambo.
Alikuwa anaenda kanisa eti anasema eti nipigie kura, mimi ni mcha Mungu. Sasa ona vitu sasa ametufanyia. Eti ni Prezo
Ai, hakuna kitu poa.
Ah, hiyo iko USA sio Kenya bana.
surely.
Hiyo mimi niko against.
Hata mimi niko against. Sasa na wewe unasema eti oh, ati hebu sikia eti huyu anasema eti amekubali.
Hapo.
Mi tuko pamoja.
Wewe umekubali kwanza, uko na watoto watoto hapo, nani atakuita baba?
Tuko pamoja.
Sasa eti Mungu Baba, sasa wewe utaonekana aje surely?
Haya bana.
Sasa wewe utaonekana aje huko?
Kwanza ingekuwa hivyo hapo mbeleni, wewe ungetoka wapi?
Eh.
Mwambie tuko pamoja Ruto.
Ah, mi hapo nimekataa.
Ah, hapana.
Mi hapo niko against.
Mi niko pale kwa
Ah, hapo hapana. Hata
Sijakubaliana hiyo maneno.
Ruto. Tuko pamoja na Ruto.
kwa Mwenyezi Mungu hapo hapana.
Sijakubaliana hiyo maneno mimi.
Ai, mi nimekubaliana.
Hata sasa ukubali. Sasa unaona sasa ukiwa mwanaume na mwanaume. Sasa hamwezi mkasana, mtabaki kuwa hivyo. Eh, mtabaki kuwa hivyo. Hakuna faida.
Mwanamke na mwanamke, eh?
Hakuna faida kweli hapo. Hakuna faida.
Mi sahii nianze kubuku msichana wa mtu kweli? Like seriously?
Surely.
Hapana. Prezo hapo hapana.
Hapo mimi hata mimi siwezi.
Ah ah.
Wallahi hata hii kitu naikemea.
Nienda kudivorce boyfriend yangu saa niende kubuku msichana wa mtu kweli?
Surely.
Si niliwaambia hii ni revelation.
Hapana, haita make sense. Mwanamke nitamdara wapi ama atanidara wapi?
Hey, imagine.
I make sense.
Eti sasa ati mwanaume na mwanaume. Sasa unaona eti mimi natoa eti natoa wrong eti kwa mwanaume surely.
I make sense. Na mwanaume amekauka kila mahali.
Hiyo Lakini Prezo, haki hapo leo, haki wewe umetuchezea wala.
Mwanaume mwanaume amekauka kila mahali, mnadarana wapi? Like seriously?
Eh?
Ah ah. I make sense.
Kama mimi Mosese Funny Comedy kweli. Mimi mwanaume na mwanaume kweli nitaweza toa kweli.
Sasa toa kweli.
Mimi si imagine, si imagine saa hii nikivulia mwanamke mwenzangu nguo, si imagine.
Natoa box Ai, siamini.
I can't imagine. Hata sipigi picha.
Siamini. Aki Prezo hapo.
Sawa.
Aki hapo.
Ah, sioni ikiwa poa.
Ah, sioni.
Ah, ah.
Prezo hapo hapana. Ama uende kwa nani? Huyu Pastor Manyuru mwenye alikuombea mpaka ukapita hiyo president yako.
Ndio umuulize.
Eh, ndio umuulize.
Inaitwa aje? Advice. Wana atakuwa advice nini?
Actually.
Na kweli ulimtembelea kabla utoe hiyo uamuzi kweli?